Genre ya muziki wa rap kwa state mwaka 2018 na mwaka 2019 ilipatwa na huzuni mara baada ya kuondokewa na rappers wenye umri mdogo sana. Rapper XXXTentacion ambaye aliuawa kwa kupigwa na risasi huko Florida nchini Marekani na kuiaga dunia akiwa na umri wa miaka 20, lakini pia mwaka 2019 rapper JUICE WRLD akaiaga dunia kwa kujioverdose na matumizi ya madawa ya kulevya na alifariki akiwa na umri wa miaka 21. Mara baada ya XXXTentacion kuuawa mwaka 2018, mwaka 2019 ilitoka posthumous album ambayo ilitoka akiwa tayari amekwisha kufariki, inaitwa Bad Vibes Forever. Na kisha mara baada ya kifo cha JUICE WRLD mwaka 2020 ikatoka posthumous album ya rapper huyo itwayo Legendary Never Dies. Kitu kingine ambacho ulikuwa ukifahamu kutokea kwa marehemu JUICE WRLD pamoja na XXXTentacion, hawa jamaa wote walizaliwa kwenye mwaka mmoja, ni mwaka 1998. So kama mpaka hii leo wangekuwa hai, tunaweza kusema wote wangekuwa na umri wa miaka 23. Sasa kuna hili ambalo limeweza kunifanya kuwazungumzia hawa rappers wote wawili ambao ni marehemu kwa sasa, na hili linatoka kwa Solomon Sounds. Huyu jamaa alikuwa ni manager wa XXXTentacion enza uhai wake, na bado wanausimamia muziki wa msanii huyo licha kwamba amekwisha kufariki, lakini kuna kazi mpya ambazo hazijatoka na amethibitisha sasa juu ya ujio wa kolabo kati ya XXXTentacion, marehemu XXXTentacion pamoja na marehemu rapper JUICE WRLD. Solomon ametangaza juu ya ujio wa kolabo hii ya marehemu hao wote wawili ambayo itakuja hivi karibuni, na kwamba ametangaza pia itatoka documentary ya XXXTentacion mara baada ya kazi hiyo mpya kuingia sokoni. Ukumbuke pia mara baada ya kifo cha XXXTentacion, Solomon huyu ambaye ndo manager wa muziki wa msanii huyu alithibitisha mwaka ule ule wa 2018 kwamba kuna kazi nyingi sana za msanii huyo XXXTentacion ambazo bado zipo kwenye library na watakuwa wanaziachia pale ambapo muda ukiwa unawadia, na hii pia ni miongoni mwa hizo kazi ambazo bado ni mbichi. Get Ready for some Magic, XXXTentacion pamoja na JUICE WRLD. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.